Ni wakati wa mwisho. Wakati wa mwisho, nyakati za mwisho, dakika za mwisho. Tunaishi, tumekuwa tu jana, tumekuwa tu jana, tuma dakika kidogo, tumelala, tumeamka already tuko leo, eh. Yaani siku zinaenda mbio. Zamani watu walikuwa na miaka, pia hao wakanenewa ni wakati wa mwisho. Na unakuta hizo nyakati za mwisho, yani inaenda ikikua ndogo. Yaani kwa kila sekunde, kwa kila dakika, inaweza kuwa tu hiyo saa moja, lakini hiyo saa moja yenyewe imezingirwa na mbio. Imezingirwa na mbio tu inaenda tu eh? Sasa unakuta yani tunaenda mbio, yani sijui nieleze aje, tuko kwa nyakati za mwisho. Nyakati za mwisho iko na kauelewa, kauwepo, kauelewa, kauwepo ambayo yani iko na meaning yenye iko na nguvu sana. Mtu anaweza sema tu tuko kwa nyakati za mwisho, lakini ukianza kutafakari tuko kwa nyakati za mwisho ya uwepo ya aina gani? Hmm? Sasa ndio utajua, ndio sasa utaelewa, ndio sasa yani utaona kweli tuko kwa nyakati za mwisho. Na unakuta hizi nyakati za mwisho ambazo tuko ndani, yani unakuta mambo ambayo yanafanyika, unakuta sahi si kama zamani. Hmm? Yanatokea kwa njia ya siri. Unajua, kwa neno tulinenewa, tuko kwa nyakati za mwisho na ni nyakati za hatari sana. Hmm? Sasa unakuta hii hatari ambayo iko sana, unakuta kuna mengi ambayo yanafanyika, yanachipukia kwa kila njia, kwa kila njia, kwa kila dakika, kwa mzunguko, angani, kila mahali, yani ni wakati wa hatari ambayo yani mtu asipochunga inapita na yeye. Mtu asipochunga anaunganika na hizo hatari. Sasa unakuta yani kuna mtu anaweza kuwa anatenda kitu, ananena kitu au anatimiza chochote kile. Na wakati ambapo anatenda, wakati ambapo ananena, wakati ambapo anatimiza, unakuta hiyo uwepo ya hiyo ambayo anatenda, uwepo ya hiyo ambayo anatimiza. Eh? Yani ni nyakati ya hatari, nyakati za mwisho zinamalizwa. Eh? Zinamalizwa nyakati za mwisho. Yani unakuta kuna vitu ambazo zinatokea. Hmm? Zinatokea ambazo ziko kwa aina mingi sana. Hmm? Sasa uamuzi wa mtu kwa atimizayo, kwa uamuzi wa mtu kwa atimizayo, ndo unakuta hiyo ndo inamfanya ni kama inamuongoza. Unaona? Yaani unaweza kuta, acha tuseme hivi, unaweza kuta watu huongozwa na uwepo tofauti. Kuna wale ambao wanaongozwa na uwezo wa Mungu, unakuta Mungu anaongoza maisha yao. Eh? Na unaweza kuta kuna wale watu ambao wanaongozwa na mababu, unakuta kuna mwongozo ya mababu kwa maisha yao. Unaweza kuta watu wanaongozwa na miungu, mwinuko wa giza za aina vitu tofauti tofauti zinukazo kwa maisha, unakuta hiyo ndio inamuongoza. Sasa kwa hiyo yote ambayo inaongoza, unakuta huku mbele, kwa vile ambavyo inamuongoza kwa maisha yake, kuna mahali ambapo itamfikisha. Eh? Ikue Mungu, ikue hii mambo ingine, kuna mahali ambapo itamfikisha. Na unajua kwa Mungu anavyoongoza mtu, yani unakuta kuna mengi ambayo Mungu anaepusha ndani nayo watu. Anaepusha ndani watu. Kuna mengi ambayo anaepusha ndani watu kwa vile awaongozavyo. Na unakuta haya mengine ya miungu ya giza, ya mwinuko ya aina tofauti, wakati ambapo inaongoza mtu, unakuta hatari mingi inampitia na inapita na yeye. Inamwangamiza. Inamwangamiza. Okay. Alafu unakuta tena kuna ile ukubaliaji, yani kwa moyo ya mtu, kwa maisha ya mtu, kwa watu, yani mwongozo wa maisha ya mtu kwa watu, unakuta wakati ambapo hiyo mwongozo inamuongoza, inampatia ile uelewa, elimu ya mwelekeo ya Mwenyezi Mungu, na unakuta wengine wanampatia ile mwelekeo ya uwepo Hiyo ya mambo ingine hiyo yenye hata si nzuri hata kutaja. So unakuta hiyo ndio inamuelekeza kwa mambo zingine. Na unakuta kwa hizi hatari Mungu alijua tukimkubali kuna mengi sana ambayo tutaepukana nayo tukazidi kuishi. Hata yakikuja, kwa maana kuna mengi ambayo huwa yanakuja kutingiza mtu, kufanya mtu akose imani, kufanya mtu akate tamaa, kufanya mtu apitie kwa njia isiyo ya Mungu. Kuna mengi yanakuja na nia tofauti kwa maisha ya mtu. Sasa yanapokuja kwa nia tofauti kwa maisha ya mtu, unakuta kuna ile ambayo inatokea ili mtu akarudi kusimama imara, kukuwa na imani. Kuna mengine yanatokea kuangamiza, na kuna mengine yanatokea kukumbusha mtu amerudi nyuma, inatakana azidi kuenda mbele, inatakana azidi kukuwa na imani, azidi kukumbuka yeye ni wa Mungu, azidi kukumbuka yeye ni chombo cha Mungu, azidi kukumbuka yeye alitumwa na Mungu duniani. Kuna mengi yanafanyika. Unaonanga saa zingine mtu anaweza kuwa anatembea, lakini kuna upepo inaweza mpita tu hivi mara moja. Kwanza kuna ile upepo ingine ya kubwa ya barabarani wakati mvua inanyesha, alafu hiyo upepo inakupeleka, inakupeleka, inakupeleka. Unajua usipokuwa na nguvu, utaanguka. Kuna upepo kubwa. Sasa unakuta kuna mambo inaweza tokea ikudivert njia, lakini Mungu mengine inaweza tokea kukuonesha kuna mahali ambapo umeregea, kuna mahali ambapo inatakana usimame imara. Ndio unakuta kwa maisha tuko na majaribu, tuko na mtihani. Mungu akinijalia, kuna neno ambayo inafundisha. Kuna mtumwa mmoja alimtuma, na alipotoka kwa majaribu aliambiwa enda ukawafundishe wengine ili wasi kuwafundisha wengine, wacha niseme tu yani ufafanuzi wake. Yani wakati ambapo mtu amejaribiwa, afundishe wengine huyo ambaye asiingie kwa majaribu ndani. Ni kama mtu anaweza kuwa ametenda dhambi na dhambi hiyo imemwangamiza, imemtesa. Yani unakuta kuna ule ambaye atatokea na kukua mwalimu kwa wengine, kuwaambia msifanye haya, haya yako na mauti yake, yako na madhara yake, yako na uharibifu wake. Sasa unakuta yani kuna mengine yanakuja kukua funzo kwa wengine na kwa mtu, na kupatia mtu mwelekeo akumbuke. Sasa ndio maana unakuta kuna mtihani na majaribu, ila tuko kwa nyakati za mwisho, na zaidi na zaidi bado tutajifunza mpaka siku ambayo Mungu atasema, wanangu, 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 sasa nimerudi,